Kufa au kupona ili tupite au tubaki, la kwanza. Lakini hii ni mechi ya do or die season 3. Kwa nini naita season 3? Season 1 ilikuwa ni do or die kati ya Simba na AS Vita 2018. AS Vita hapo ya moto babu. Namba 1 Nixon Lukongo, namba 2 Juma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makwete Kupe, 5 Yani Kibanga la Litombo, 6 Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadi Kasendu, 10 Jean Papis Ngoma, 11 Makusu Mundele. Babu, hiyo AS Vita ya moto. Lakini kwa Mkapa alikufa do or die season 1. Ikaja do or die season 2 2019-20. Huyo huyo AS Vita hapa do or die tukampa 4. Fiston Mayele alikuwa kama namba 10, Makusu Mundele alikuwa kama namba 11, namba 9, namba 10. Wote wakina Kazadi Kasendu wote akafa season 2 hiyo. Sasa hii ni do or die season 3. Na kama tunavyosema do or die season 3, Simba akiona kwamba hii ni mechi ya kufuzu, ya kupanda au kushuka, ya kupita au nisipite, aise huwa hatunaga masiara kabisa. Kwa hiyo nakwambia game imeisha.
Kwa hiyo zile hesabu zetu za tukiwaki tunazitumia hatuzitumii?
Tukiwaka. Nashukuru sana. Binafsi tulipofungwa na Horoya, waandishi wa habari wengi walikuja ofisini kwangu. Ah, bwana nyie kwanza mnatoka. Nikamwambia sikiliza, katika hizi hesabu tunacheza na hesabu za tukiwaki. Watu wakasema tukiwaki ndo nini? Sasa nikamwambia hivi, tukiwaki ni hivi. Kama Vipers tukienda kwao tukishinda, Horoya wakifungwa tunakuwa tumesogea. Vipers akija kwetu tu, Horoya tunakuwa tumesogea. Kiwaki hiyo inafanya kazi. Watu wakaja mechi tunacheza na Vipers hapa, mtu akaja akasema we jamani mchawi wewe. Nikamwambia mchawi kwa nini? Yaani ile ile ya tukiwaki. Sasa malizia ya mwisho tukiwaki hii sasa haina waki tu basi. Maana matokeo leo hatumuhitaji tena mwingine. Mimi namalizana naye huyu huyu. Kwa hiyo tukishinda na imani tunashinda kwa mikakati ambayo tuliojiwekea bila shaka, pasi na shaka yoyote. Failure yetu kubwa ni robo finali kwenda nusu finali, ndio tutajipanga huko, kwa sababu ukitoka hii nafasi kwenda hatua zingine babu, kuna Mamelodi ni jambo la kujikaza, kuna Wydad Casablanca, sio Raja, Wydad wa pili huyo, alafu kuna Esperance de Tunis, ni timu ambazo zimeshiba. Kwa hiyo sasa inabidi tukitoka tujipange upya, jamani, tunafuzu vipi? Kwa hiyo wala usiwe na shaka kabisa, mechi hapa kwa Mkapa kwa hii imeisha.
Tupe salamu, wape salamu mama na kuangalia kwenye Azam TV kule.
Salamu ni zile zile binafsi, bila shaka. Maana usisemi kama mimi nakuongopea. Naomba usome mwenyewe. Naomba usome mwenyewe. Soma message ya mama hapo. Hebu isome inasemaje?
Nakutakia ushindi mwema na kupenda mume wangu. Take care. Kwa hiyo uwe makini, kuna wanawake wengi au wanamaanisha nini?
Binafsi abiria chunga mzigo wako. Alafu abiria chunga mzigo wako. Nakutakia ushindi mwema. Yaani yeye ameanza nakutakia ushindi mwema. Alafu take care, kwa sababu katika hii mipira kuna ibilisi kubwa sana juu ya jinsi ambavyo tunavyoishi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ukiwa na self awareness ndogo unaweza alafu ukija kuangalia mimi ndoa yangu bado changa of course. Kwa hiyo ndo maana ananisisitiza, na binadamu siku zote tumeumbwa moyo wetu kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo ni lazima uwe unapewa kidogo maneno ya encouragement kama hivyo, na wewe mwenyewe kuwa na self awareness. Kwa hiyo mama akaisha nitakia kila la heri, na yani ameanza tu na kutakia ushindi mwema, hilo hilo tu binafsi lina.
Sasa mzee wa saluti, nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Hii ni Do or Die season 3.
Yes.
Season 1 amekufa AS Vita, season 2 amekufa wewe AS Vita.
Yes.
Lakini nikiangalia quality ya ile Simba iliyokuwa na kina James Kotei, Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere, walikuwa unaona kweli hata mtu akija hapa kwa Mkapa anasema kule naenda kufa. Vigogo vingi vimeumia hapa.
Yes.
Lakini hii Simba ya sasa mpaka sasa na mechi 4 na mabao mawili tu Champions League. Huoni kama kuna utofauti hapo, distance ni kubwa sana?
Okay, asante. Katika haya mashindano hayahitaji upige bili sana, hayahitaji uposesi sana, hayahitaji upige sijui mashuti golini mengi sana. Ndio maana sisi tukiendaga kumuomba Mungu mwishoni tunasema ya Rabbi bihusnil hatima. Yani maana yake nini? Mwenyezi Mungu, Tunaomba mwisho mwema. Yaani ili mradi ucheze ovyo, ucheze nini, ila mwisho tu uwe mwema. Yaani mtoto au mtu yoyote anaweza mwanzoni akaanza kwa kuwa na improper behavior, yani tabia ambazo hazifai, kuvuta mibangi, kunywa mipombe, kamari nini, lakini baadaye akamrudia Mungu wake na akawa amefariki katika njia nzuri. Hiyo ni sehemu moja nzuri sana ambaye mwisho mwema ameupata. Lakini yule ambaye anaanza vizuri alafu kule amemaliza kwa vibaya, tunasema huyo nikapata hasara na kaangamia. Kwa hiyo sasa katika haya mashindano jinsi unavyosema wewe ni sawa, lakini sasa Simba hii tunaangalia mwisho mwema. Yaani ucheze vipi? Je,
Kwa tunakubaliana Simba imeshuka quality.
hapana. Kwa nini nakukatalia hapana? Kipindi cha Simba ya James Kotei ya kina Meddie Kagere, renki za CAF ilikuwa ni timu ya 20. Lakini sasa hivi renki ya CAF ni timu ya bila shaka
Mara ya mwisho ilikuwa ni 13.
ya 9. Sasa hivi ni ya 9, ya 10.
Ni ya 9.
Sasa hivi ni ya 10. Kwa hiyo sasa nikuulize wewe, timu ambayo sasa hivi ni katika renki ni ya 9 na ile timu ilikuwa ni ya 13, 20, ipi bora? Utapata ya sasa hivi ni bora kuliko iliyopita. Sisi hivi tunasema tunacheza na data. Yaani unasema no research, no right to speak. Bas, kwa hiyo research ya kwanza itakufahamisha Simba inacheza icheze.
Inacheza.
Tutaangalia sasa rank ya CAF ikoje? Nafasi ya 9. Nafasi ya 9 babu, kuna Afrika nzima kuna nchi zaidi ya 50 na afu yenyewe ni nafasi ya 9. Watani mnaosema wanacheza vizuri hawapo hata nafasi ya 20. Hapo sasa ndio utajua sasa mchele ni upi, chuya ni ipi, asi ni ipi, kipande cha chupa ni kipi. Ya sasa hivi ni kuongea mbali.
Mchezaji wako pendwa Moses Phiri Jenerali, tangu ametokea kwenye majeraha mpaka sasa ameshacheza michezo kadhaa lakini hajabahatika kupata bao.
Yes.
Ni kwa namna gani wewe umemiss kupiga saruti?
Unajua asilimia kubwa wa watu waga wanaangalia tu end product, hawaangalii driving force ni nani. Nakukumbusha mechi ya Simba na Vipers, Moses Phiri ndo alitoa pasi ya goli akampa Chama, Chama akafunga. Mechi ya kwanza akatoa assist hiyo. Mechi ya Mtibwa na Simba, Moses Phiri katoa assist, Baleke akafunga. Mechi ya pili hiyo. Mechi ya African Sport, huyu Moses Phiri katoa pasi akashinda. Mechi ya hapo nani ile iliyopita. Kwa hiyo Moses Phiri ana consistency ya mechi 4 mfululizo anatoa assist za magoli. Watu hilo hawalioni. Kwa hiyo wanajua tu ili afunge. Mchezaji, maana neno team, ile T ya kwanza ni together. Kwa hiyo together inamaanisha yeyote tukishirikiana pamoja wote tunaweza tukashinda. Kwa hiyo naweza nikasema Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri kwa sababu consistency yake ni kubwa. Pasi 4 za magoli katika mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo nikasema subab, yani tusiwe tunamuona mchezaji kwa engo moja tu, hapana.
Sio jambo dogo. Wewe binafsi yako umemiss namna gani kupiga saruti?
Yes. Nimemiss piga saluti ambayo goli linatoka 100% kwake. Sasa hivi goli linatoka kwake linatoka 50%, alafu 50 anamaliza mwingine. Kwa hiyo hata mkono huu unakuwa bado haujanani. Sasa leo sasa mkono utafanya hivi na mkono utafanya hivi. Pape Sakho aliyochaguliwa kikosi Senegal, yes.
Cha Senegal.
Kwa hiyo ninaweza nikasema tunywe mtori, nyama zipo kwa chini, bado ni swala la muda tu.
Simba inazidi kuchana anga kimataifa. Turudi hapo kwa Pape Sakho. Sakho ni mchezaji pekee kwenye kikosi cha Senegal anayecheza ligi ya ndani ya Afrika kuitwa kwenye timu ya taifa. Na ametokea klabu ya Simba. Hii ina maana gani kwa klabu ya Simba?
Hii ni maana kubwa sana, na katika ufuatiliaji wa hawa IFFHS na CAF wanaangalia ubora wa ligi kutokana na, wanaangalia kwanza timu kupanda rank, wanaangalia quality ya wachezaji wao. Timu kama Senegal ni timu kubwa Afrika, afu mchezaji wake anatoka ligi ya ndani, ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo hii hapa ina uplift team kwanza kufahamika kwa kimileage Tanzania, Afrika Mashariki na dunia nzima. Alafu kingine sasa ndio ninakuja kikwetu sisi binafsi. Ndio maana nakwambia ndugu yangu Chris Kentus Magori, kuna wakati Sakho alisajiliwa akasema, jamani, nawaambia kabisa nina wachezaji wawili wamesajiliwa hapa.
Aminini mtafurahi. Kuna mtu mmoja anaitwa Pape Sakho, alafu mtu mwingine anaitwa Enoch Inonga Baka. Naamini atafanya vizuri sana, lakini baadaye sasa hivi ndio tunaanza kuona matunda yake, na kama mwishoni alivyomalizia akasema he who laugh last laugh longer, yule ambaye anayecheka mwishoni ndio atacheka zaidi, na ndio sasa hivi mwishoni meno wazi. Kwa hiyo sasa hivi leo tunasubiri sisi tufuzu uzuri, alafu kesho tuje tuwasimange wenzetu.
Sasa kwa kumalizia hapo, wana Simba wamejitokeza kwa wingi katika mchezo wa leo, naweza kusema kuliko michezo yote iliyopita hapo nyuma ambayo Simba amecheza Benjamin Mkapa mfululizo. Wanategemea nini au wategemee nini katika mchezo wa leo?
Chochote kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Hivyo kila mshabiki anayekuja binafsi anataka matokeo mazuri, yatayotokea mengine yanakuwa ni moja kati ya mchezo. Kwa nini watu wanajitokeza kwa wingi? Ni kwa sababu katika timu yao mechi za kimataifa, Simba mechi za kimataifa Benjamin Mkapa mechi 25, imeshinda mechi 19, imedraw mechi 4, imefungwa mechi 2, na katika mechi mbili hizo zilizofungwa imefungwa na Jwaneng Galaxy, kunguru kumnyea binadamu ni ndondoke, yani amepita tu kanibatisha. Alafu wa pili ni Raja Casablanca, ni timu ambayo unaona nilifungwa kutokana na quality yao ni kubwa, uwekezaji wao ni mkubwa, bado miundombinu yao ni mikubwa, Yes.
Stahili kufungwa.
Kwa hiyo hilo sina shaka, lakini sasa kwenye kundi huyu Raja unasema huyu bwana huyu sio level yangu, lakini kwa hawa mimi nazaa nao namalizana nao. Kwa hiyo Oroya sijui ni hawa ni nani yangu. Kwa hiyo leo bila shaka kabisa mwishoni hapo tutakuwa tunapiga Kigoma kwa kushangilia timu yetu finali. Ni swala la muda tu, bado kidogo tu. Yes.
Nani anaenda kukiwasha leo?
Kocha wangu yoyote atayempanga ni askari, lakini mfumo ambao unamlipa zaidi ni 4-2-3-1 nyuma kama kawaida. Nadhani nikikwambia kama kawaida unajua Manula, Kapombe, Enoki Inonga, nani na Shabalala fresh katikati kama kawaida. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi. Ambaye nahisi ambaye anaenda kukiwasha zaidi, ambaye anaenda kunifurahisha katika hii mechi ni wachezaji watatu. Moses Phiri General, hiyo weka tiki. Pape Ousmane Sakho anakuja kumaliza jambo, alafu mwisho kabisa Clatous Chota Chama Mwamba anakuja kumaliza kazi. Bila shaka wala msiwe na wasiwasi, ni swala la muda. Baadaye tutakuja kuulizana, bwana uliniambia hivi imekuwaje? Mimi waga mpaka dakika ya mwisho uwaga nasubiri niamini timu yangu imecheza vipi, imeperform vipi, tuna.